Nambari 2 kule kwenye eneo la Diani. Sasa tutazamie taarifa nyingineyo ambapo wafanyabiashara wa sekta ya jua kali kutoka Malaba wamewataka viongozi wa Busia kushinikiza uanzishwaji wa bandari kavu katika kituo cha Malaba ili kuimarisha maendeleo ya mji huo pamoja na kuanzisha mbuga ya viwanda itakayosaidia kupunguza ukosefu wa ajira na viwango vya juu vya umaskini. Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa kila mwaka katika sekta hiyo, mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha biashara cha Kenya, Silvanus Abugu, amesema kuwa kuwepo kwa miundombinu ya kutosha kama SGR na barabara ya mwendokasi ya Expressway, Malaba kama lango kuu la Afrika Mashariki ina nafasi nzuri ya kuweka mikakati na uwezo wa kuzalisha mapato ya hadi shilingi bilioni 100 kila mwaka.
In this sense, tunataka jua kali sector ipewe support kubwa sana, maana watoto wengi wamesoma, wako na certificate lakini hawezi pata kazi. So I'm urging youths, I'm urging jua kali sector ili waweze kuwa creative ili waweze kufanya kazi na waweke chakula kwa meza.
Sisi tunataka tutafutiwe angalau mahali sehemu ya kutengeneza industrial center yenye tunaweza weka ndani hawa wanajua kali wakuwe kwa sheds, ili wasiwe wakichomwa na jua ama wakinyeshewa na mvua wakati wanapotekeleza kazi yao.
Especially the issues to do with the security, the adequacy in terms of places where we are supposed to do our own work. And the environment also is not so conducive.
Waende wasemezane na rais na wasemezane na vitengo fulani katika Senate, wasemezane na kamati ambazo zinasimamia mambo ya mawasiliano katika bunge, na tuanze kulobi kwamba hiyo dry port itoke Malaba, itoke Naivasha ikuje Malaba, sababu hakuna mtu ataleta mizigo kutoka ng'ambo na aseme destination itakuwa wapi? Itakuwa Naivasha. Destination will always be in Malaba.
Wakazi wa eneo la Olempitira lililoko kwenye mpaka wa kaunti za Nakuru na Narok wamefanya maandamano ya amani hii leo wakilalamikia njama ya kuwafurusha kutoka kwa